Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Machi 14 siku ya Jumapili zitafanyika tuzo za 63 za Grammy kupitia television ya CBS Columbia Broadcasting System huko Los Angeles. Host wa hizi tuzo ni Trevor Noah kama ilivyokuwa imetangazwa hapo mwanzo, na hizi tuzo zilitakiwa kufanyika mwezi Januari tarehe 31, lakini zikaahirishwa ilitokana na virusi vya corona kuchukua nafasi. Waandaaji wa tuzo hizi Recording Academy wameachia list ya wasanii ambao watafanya performance kwenye sherehe za ufanyikaji wa tuzo hizi za Grammy, ambapo Cardi B, Megan Thee Stallion, Lil Baby, Roddy Ricch, Post Malone, Doja Cat, DaBaby, Taylor Swift, Billie Eilish, Lipa, BTS, Harry Styles, Bad Bunny, John Mayer pamoja na Chris Martin. Hawa ni baadhi ya wasanii ambao watahusu kufanya performance kwenye tuzo hizi.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
NBA All Stars Games ziliweza kufanyika over the weekend Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Siku ya Jumamosi, timu ya mpira kikapu ya Quavo na Jack Harlow iliweza kuishinda timu ya 2 Chainz na Lil Baby vikapu 21-7 na kuchukua pesa cash dola 500,000. Sasa msanii Chris Brown baada ya game hilo ameweza kujigamba kupitia Insta story kuwa angekuwa kwenye tournament hizo angemake Quavo na timu yake vikapu vingi sana. Na Quavo baada ya kupata taarifa hizo akamjibu pia kupitia Insta story kuwa kamwe asingeweza kufanya hivyo. NBA All Stars ni mashindano ya maonesho ambayo husimamiwa na NBA wenyewe na hufanyika kila ifikapo mwezi March, na maonyesho hayo hujumuisha mastaa mbalimbali huku akilenga zaidi kwenye masuala ya kutoa misaada kwa wahitaji.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Taasisi ambayo si ya kujinufaisha kifedha iliyoanzishwa na msanii Travis Scott itwayo Cactus Jack Foundation, siku ya Jumapili waliweza kutangaza kutoa msaada wa chakula kwa watu 1000 huko Houston, Texas kama sehemu ya kuwafariji kutokana na kuathiriwa na theluji iliweza kuathiri wakazi wa maeneo hayo mpaka kupelekea kukosa huduma za maji pamoja na umeme, huku watu zaidi ya 80 wakiaga dunia. Jack Foundation walishirikiana na meya wa Houston kutoa misaada eneo la Wilridge High School, ambapo mbali na chakula pia waligawa toys kwa ajili ya watoto, maji pamoja na maski za kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Baada ya interview ambayo Prince Harry na Meghan kufanyiwa na mwanamama Oprah Winfrey kuruka siku ya Jumapili kupitia kituo cha television cha CBS, mengi yalizungumzwa na kutokea nchini Nigeria hawana dogo, kwani wameweza kuwafananisha Prince Harry na Meghan pamoja na Peter wa P Square pamoja na mke wake Lola Omotayo. Siku ya Jumapili, baadhi ya watumiaji wa mtandao wa Twitter toka Nigeria walimweka kwenye kiti moto msanii Peter wa P Square wakisema kuwa amekuwa akisimama upande wa mke wake kwa muda sana na kuwa hicho ndo chanzo cha yeye kutokuwa kwenye maelewano na kaka yake Rude Boy. Wanaigeria iliwapelekea kusema hayo kwa kufananisha na vile ambavyo Prince Harry alipambana kwa kusimama upande wa mke wake wakati ambao familia yao ya kifalme ilikuwa ikionyesha chuki za wazi tangu ndoa yao, lakini akaweza kusustain na sasa wanatarajia kupata mtoto mwingine. Hii si mara ya kwanza kwa mashabiki kumzungumzia Peter, kwani kuna kipindi waliwahi kumshambulia kupitia mtandao huu kwa kudai kuwa hayuko mstari wa mbele kukemea mauaji yanayofanyika nchini Nigeria, kitendo kilichopelekea kutamka kuwa hatozungumzia tena masuala yanayohusiana na taifa hilo.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Leo ni siku ya wanawake duniani na story namba 1 ni ya kauli aliyowahi kuitoa mwimbaji Lady Gaga mwaka 2010 kuwa kipindi ni underground kimuziki alikuwa na mpenzi wake ambaye hakuwahi kumtia moyo kwenye harakati zake za kimuziki. Mara zote alikuwa akimdiscourage na kumwambia kamwe hawezi kutoboa kwenye game na kuwa star, hatakuja kushinda tuzo za Grammy ama kuhit kwenye chati za Billboard. Ila siku ambapo alikuja kuachana naye alimwambia kuwa kuna siku utakuja kunisikia kwenye level nyingine kabisa na utasema yule alikuwa ni ex wangu, by then nitakuwa nimeweka rekodi kwenye kila kitu. Hayo ilikuwa ni maneno ya Lady Gaga. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man, Jacob Medek Zedek.